Yes, ebana, dunia imekuwa na mambo mengi sana ya kutisha lakini pia ya kusikitisha. Mapenzi ya jinsia moja yamekuwa ni jambo la kawaida sana. Kujichua, kupiga punyeto kwa wadada imekuwa ni jambo ambalo sio la siri tena. Lakini wengine hao wanafanya kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini pia hawajui kuna madhara makubwa sana ambayo wanaweza kukutana nayo. Basi nami nimekusogezea makala hii ili upate kujua madhara mbalimbali utakayoyapata pindi utakapopiga punyeto kwa mwanamke au kujichua au kufanya tendo la ndoa la jinsia moja, hususani kwa wanawake. Madhara haya huonekana wazi wazi pindi utakapokutana nayo, lakini wengine hawajui hata ni nini maana ya punyeto. Punyeto ni kitendo cha kujichezea sehemu za siri ili kujisisimua au kujiridhisha kimapenzi, iwe kwa kidole, tango, karoti au vitu vingine vyovyote. Kuna njia nyingi sana za upigaji punyeto. Hata wewe unayependa kuangalia picha za uchi au video za ngono pia umo katika wimbi hili. Basi nikusogezee madhara ambayo unaweza kukutana nayo ewe mwanamke unayependa kujichua au kupiga punyeto. Namba 1, inaharibu kizazi, kutoshika mimba na hata ukishika kuharibika pasipo na sababu. Inakufanya kuwa mvivu mara kwa mara, yaani kila saa tu wewe umechoka. Kupoteza hisia, kukosa hamu ya mwanaume, yaani unakutana kimwili na mwenza wako hauhisi chochote au kusikia maumivu makali pindi unaposhiriki tendo la ndoa. Itakufanya kusumbuliwa na maradhi kama PID na UTI sugu, kwa maana uke unakuwa hauna ulinzi mkubwa wa kukukinga na maradhi haya. Uke kuwa mlegevu, yaani mtepweto, kutokwa na uchafu wenye harufu mbaya sana. Lakini pia hupelekea kutoa maji maji mara kwa mara au maji yale ambayo kutoka kabla ya tendo la ndoa kutokuwepo, hivyo itakufanya kupata michubuko na maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Lakini pia huwezi kuja kujua raha ya tendo la ndoa ukizoea kupiga punyeto au kujichua mara kwa mara. Inapelekea uke wa mwanamke kukosa ladha, hivyo itakupelekea kukimbiwa na mwenza wako mara zote na usijue ni nini sababu. Kumbe tatizo kubwa ulishazoea kupiga punyeto, hivyo uke wako hauna ladha yoyote. Inakufanya kuwa na hasira za mara kwa mara. Lakini pia nikukumbushe tu, punyeto ni hatari sana kwa afya yako. Pia ukizoea sana itakupelekea kufanya mapenzi ya jinsia moja. Nikushauri tu, ewe mwanadada wa leo, achana na punyeto, achana na mapenzi ya jinsia moja, acha kujichua. Hii itakusaidia sana kwenye maisha yako, na ni vema ukatafuta mwenza ambaye unaendana naye, hivyo kufanya mapenzi ambayo yanaeleweka tu. Bye bye. Hii ni Kufi Online TV.